Leo tutaangalia faida 6 za bamia. Ulishawahi kula bamia? Inawezekana umewahi kula bamia lakini haujui faida zake. Sasa leo naomba usikilize kwa makini kuweza kujua faida 6 za bamia. Bamia ni zao ambalo hulimwa nchini Tanzania, na katika ardhi ya Tanzania basi bamia limekuwa likikubali sana. Na kama hauamini, hata hapo nyumbani kwako panda bamia utaliona, kwani linastawi sana. Lakini pia bamia ni pambo zuri na ni ua zuri, linavutia hata machoni unapokuwa ukiangalia mmea huu wa bamia. Faida ya kwanza, michirizi ya bamia na utomvu wa bamia husaidia kusawazisha kisukari kwa kuzuia kiwango cha sukari inayotumika katika mwili kutoka katika utumbo mkubwa. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo inaweza kumfanya yule mwenye tatizo la sukari ikaweza kumtibu kwa njia moja au nyingine. Faida ya pili, kwa wale wenye vidonda vya tumbo, bamia husaidia sana kutibu vidonda vya tumbo. Unaweza ukalipika kama mlenda, lakini pia ukalipika kama rosti, lakini pia bamia unaweza ukalisaga hata likiwa bichi, yani ukaliosha na maji ya uvuguvugu kuweza kutoa bakteria ambao labda inawezekana ukawa umetoa shambani au sokoni, na baada ya hapo ukalichukua ukalikatakata, litie katika blender yako, lisage, utaweza kupata juisi au uji mzito wa bamia. Kunywa hii itakusaidia sana kwa wewe ambaye mwenye vidonda vya tumbo. Na hiyo ndiyo faida ya pili ya bamia. Faida ya tatu. Lakini kabla sijakuelezea faida ya tatu, ndugu yangu, usisahau kusubscribe katika hayo maandishi mekundu hapo, bonyeza, alafu bonyeza alama ya kengele. Baada ya hapo usisahau kulike video hii na pia kucomment ili niweze kujua unataka nini na umependa nini na kifanyike nini. Ulaji wa bamia husaidia sana kuondoa vimelea vya sumu kwenye ngozi. Mwanadamu ana sumu katika ngozi yake. Inawezekana sumu hii umeipata katika mafuta unayopaka au lotion unayopaka. Basi kwa kutumia bamia, wataalamu wanasema bamia huweza kuondoa vimelea vya sumu katika ngozi yako. Faida ya nne, bamia husaidia pia kukabiliana na ugonjwa wa pumu, huongeza kinga ya mwili. Fahamu kwamba unapokuwa na kinga ya mwili imara itakusaidia kuweza kukimbiwa na maradhi ya aina mbalimbali, kwa sababu kinga ya mwili inapokuwa imeimarika vizuri, hauwezi kupata magonjwa ya mara kwa mara, na hii inakufanya kwamba uweze kufurahia maisha yako ya kila siku. Huna sababu ya kukimbia kula bamia. Inawezekana kwa njia moja au nyingine ukasema mimi bamia silipendi, lakini nikuulize, kama bamia linakupa faida katika mwili wako, kwa nini usilipende? Kula bamia. Usikubali baba au mama katika nyumba yako bamia likakosekana. Bamia lina faida kubwa katika mwili wetu. Faida ya tano, ulaji wa bamia husaidia sana kutibu tatizo la upungufu wa damu. Faida nyingine ni kuimarisha mifupa pamoja na mfumo wa uonaji, kwa sababu bamia ina chanzo kizuri cha vitamin A. Fuatilia chaneli hii ya Tuty TV ili uweze kupata vitu vizuri sana. Lakini nakukumbusha tena, usisahau kusubscribe hapo ulipo. Angalia hapo pembeni kuna maandishi yenye rangi nyekundu, basi bonyeza hapo, utakuwa umesubscribe. Lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza pindi tu napokuwa na kutumia vitu mbalimbali vinavyohusu faida katika miili yetu. Faida ya sita, ulaji wa bamia husaidia sana tatizo la choo, na utapokuwa unakula bamia mara kwa mara, tatizo hili kwako litakuwa limekwisha kabisa. Mpaka kufikia hapo, ndugu yangu, kwa siku hii ya leo tunakuwa tumekamilisha faida 6 za ulaji wa bamia. Nina imani hapo ulipo huwezi kudharau tena kula bamia. Fahamu kwamba bamia linapatikana kirahisi sana katika nchi ya Tanzania, kwani bamia hupatikana sokoni, hupatikana magengeni na hupatikana pia kwa kiwango kidogo sana cha fedha. Unapokwenda sokoni mpaka bamia la shilingi 200 unaweza ukauziwa. Kwa hiyo usikimbie kula bamia ukasema kwamba hali ni ngumu. Hapana, kula bamia upate virutubisho katika mwili wako. Mpaka wakati mwingine, naitwa Hanifa Hamidu. Usisahau subscribe channel yetu Tuty TV.
Unaangalia Tuty TV.